Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu, nataka leo tuzungumze kidogo kuhusiana na aya ya Mwenyezi Mungu alizungumza kuhusu kupunja katika surati Mutaffifin.
Sima okomisa Allah subhanahu wa ta'ala mpe kosenga kimia na ye mpe boboto na ye ekende likolo ya ntoma na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ekende mpe likolo ya bato ya ndako na ye, bakompagnon na ye mpe bamusulman banso bakolanda mai oyo ntoma ayaki na yango kino mokolo kiyama ekotelema. Chers frères et sœurs en islam, lelo tolingaki tosolola concernant verset moko coranique oyo ezali koloba mpona kopunja to mpe kosala injustice.
Mwenyezi Mungu anasema wailul lil mutaffifin, ole wao wale wanaopunja. Alladhina idha ktalu ala nasi yastawfun, yani kwamba wanaponunua bidhaa zao kule wanakozinunua, kama ni mashambani wanaponunua mpunga, ama ni kiwandani wanaponunua bidhaa, ama ni mapolini wanaponunua madini, yani biashara, kununua na kuuza. Wakati wa kununua yastawfun, wanataka wafanyiwe kipimo sawa, wasipunjwe na udai ziada.
Allah subhanahu wa ta'ala alobi polele na katikati na buku na esantu, alobi wailul lil mutaffifin, ete etumbu munene to mpe makasi ezali likolo ya baye oyo mosala na bango kopunja bato, c'est-à-dire na ngonga oyo ye ake kosomba biloko ubi azali kosala business, ye ake pour que asomba, na kosombaka alingi batiela ye juste niveau to mpe babakisela ye comme ye nde azali kosomba.
Wa idha kaluhum au wazanuhum yusirun, lakini hao hao wakati wanapokuwa kwenye kuuza sasa, wanapowauzia watu, wanapopima kama ni mafungu au wanapopima kwa urefu kwa tepu au wanapopima kwa makopo au vyombo au pishi au nini, au wanapopima kwenye mizani, yukhsiruna, wanawapunja wale watu wanaowauzia, hawawekei kipimo sawa.
Allah subhanahu wa ta'ala sima kopesa biso exemple ya bato oyo etumbu makasi ezali likolo na bango, ezali bato oyo na ngonga oyo bango bake kosomba biloko epai ya bato, baza na posa bato batiela bango juste niveau to mpe balakisa. Alors contrairement kaka bato wana na ngonga oyo bato baye kosomba siko epai na bango, kasi bango souci na bango ezali bapunja bango to mpe basala injustice, baoka kotia te na juste niveau ndenge esengeli.
Ukichukua hii aya kwa ujumla wake unakuta kwamba imewahusu moja kwa moja wafanyabiashara,
Soki otali verset oyo d'une manière générale ezali koconcerne baye oyo bazali kosala business to mpe commerce.
lakini pointi ya msingi ambayo Mwenyezi Mungu aliyoizungumza pale ni kitendo cha kupunja. Ndicho Mwenyezi Mungu alichotaka watu kuwafahamisha kwamba kupunja haitakiwi. Kwa hiyo mfano wa biashara ni kwa sababu dunia ina watu mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali na rangi mbalimbali na tabia mbalimbali. Kwa hiyo yako baadhi ya aina za kilimo zinapatikana maeneo fulani tu, baadhi ya machimbo ya madini hupatikana maeneo fulani tu, na baadhi ya biashara maeneo fulani tu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho dunia nzima kipo ni biashara, kuuza na kununua. Kwa hiyo Mungu akatoa mfano wake, ni kitu ambacho dunia nzima kipo.
Kasi soki otali na katikati na verset oyo okoti na mozindo, okoya kokuta ete Allah subhanahu wa ta'ala azali kolobela mpona makambo oyo etali kopunja to mpe kosala injustice. Parce que na katikati na monde entier ba commerce ezali ebele songolo pakala, bato bazali ba race ezali ebele, oyo azali kosala oyo ya ye, oyo kuna azali kosala oyo ya ye, de sorte que oyo aza na posa business na ye emata. Alors eloko wana injustice ezali makasi na katikati yango Allah subhanahu wa ta'ala azali kolobela na katikati na verset oyo concernant injustice ya lolenge wana.
Kwa hiyo watu wote ambao tunasoma hii aya tunajikuta kwamba kwa sababu kuna baadhi ya watu wao sio wafanya biashara. Kwa hiyo sisi tunawaza kwamba wafanya biashara ndio wanao mtihani peke yake. Lakini mfano biashara uliletwa kwa sababu dunia nzima tupate kufahamu alichokisema Mwenyezi Mungu. Lakini namna ilivyo ni kwamba kupunjana kunapatikana hata nje ya biashara.
Alors na katikati na verset oyo soki totangi yango malamu, ebele bakoya kokanisa ete Allah subhanahu wa ta'ala azali kolobela uniquement mpona makambo etali commerce to mpe business. Or injustice ya lolenge wana oyo tozali koloba kopunja ezali esalemaka même libanda ya business to mpe commerce.
Tutoe mifano mingine nje ya biashara tuone namna ya kupunjana kunavyopatikana. Na ukijiona umo katika kupunja ya aina hiyo, basi ujue hiyo wailul lilmutaffifin itakukamata.
Awa Sheikh alobi tozonga nanu nsima, totala exemple mosusu ya injustice wana oyo ezali kaka commerce te. Alors yo soki omikuti na katikati ya bizaleli ya lolenge wana, yeba na bolamu ete même etumbu oyo Allah azali koloba mpona baye oyo bazali kosala commerce wana ekokuta mpe yo lokola.
Kwa mfano, twende katika maisha ya ndoa. Wewe umeoa binti wa watu, mashallah, binti yule kila anaposikia, wakati mwingine mwili amechoka, wakati mwingine ajisikia ana homa kidogo, wakati mwingine kazi zilimzidi. Wewe unadai haki tu, wewe unadai haki tu, unakandamiza kwamba litaskunu ilaiha. Mwenyezi Mungu asema wa ila ata'nakum, wakikutini. Yani wewe unachodai ni haki yako tu, unadai haki yako kwa sababu mwanamke ameambiwa yeye ni utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Kwa hiyo wewe unadai tu, unadai tu, unadai, kuangalia amechoka, anaumwa, unadai tu. Sasa hapa ni sana mfanya biashara, idha talu ala nasi yastawfun, yani unadai haki yako upimiwe sawa sawa, upimiwe sawa sawa, na mke wako unamdai tu, unadai haki yako, haki yako tu. Wa idha talu ala nas wa idha kaluhum wa wazanuhum yukhsirun. Inapofika sasa zamu ya mume sasa, yule yule mke anataka ale vizuri, anataka sasa na yeye avae vizuri, apendeze, na wewe ndio mwenye jukumu lako, na hiyo ni haki yake. Anakudai sasa, bana, naomba niruhusu nenda nikamsalimie mama, naomba. Wewe yuksiruna, unampunja hapo, unampunja sasa, kwa sababu haki zako wewe unazidai na yeye anazitekeleza, lakini haki zake yeye kwako, una pesa haumnunulii mahitaji, haumvalishi vizuri akapendeza, haumpi mahitaji yake ya msingi kama mke, lakini kwenye haki zako kwake yeye unadai sana, haki zako wewe zake yeye kwako unampunja. Hapo wailul lilmutaffifin haiwezi kukuacha.
Allahu Akbar. Awa Sheikh azali kopesa biso exemple moko ya motuya. Alobi mpona baye oyo Nzambe auti koloba kuna, etumbu ezali makasi likolo ya bato oyo bango bazali kosala injustice. Soki ake kosomba eloko, aza na posa ye adiminue obe babakisela ye, mais soki ye sikoyo azoteka, ye aza na posa adiminue bato. Awa Sheikh alobi tozongi nanu nsima, totala exemple ya mariage. Naonga oyo ozali na mwasi na yo, obali mwasi na yo, bozali kofanda ndako moko. Naonga oyo kozala posa ya sentiment na yo sexuel, ozali koimpose mwasi na yo, oye na bahadith ebele, oye na baayatul qur'ani ebele, oyo Nzambe alobi boye, eza droit na ngai, ozali koréclamer droit na yo ndenge esengeli. Alhamdulillah. Mais tala sikoyo na ka ya mwasi naonga oyo, ata soki mwasi asili kolemba, aza na makasi ya kosala te, yo kozala na mawa na mwasi na yo te, ozali komemela ye baimposition. Alors na ngonga oyo ekokóma sikoyo epai na yo, droit na yo osalela mwasi, awa eloko wana ezali te. Mwasi akoki kobela, yo mobali oza na droit ya kofaire soigner ye. Okoki kozala na mbongo, mwasi aza na souci ya eloko songolo pakala, yo ozali kokokisela ye te. Awa ndeko na ngai, ozali komona te okomi exemple ya mutu oyo soki azali kosomba biloko, aza na posa basala nini, bamatisela ye. Soki ye mpe azoteka, aza na posa adiminue. Ozomona te etumbu ekozala lolenge moko na moto ya lolenge wana.
Sawa, twende mfano wa pili. Ni mifano mingi, lakini kwa sababu ya muda wetu kidogo, tutatoa mfano wa pili na wa mwisho. Wewe unaumwa, wewe unapata maradhi, umelazwa hospitalini, unataka familia yote waje hospitali. Yule ambaye hana nauli, unauliza kabisa. Mtu amekuja asubuhi, kwa mfano hospitali zetu hizi asubuhi kutoka Mbagala kwenda Muhimbili, pana shida nauli, usafiri shida, mtu anatembea kwa mguu, ndugu yake amelazwa. Unafika pale odini, familia nzima wamejaa pale. Mtu amepumzika siku moja, fulani mbona simuoni? Huko hospitali tunauliza kila mmoja, fulani mbona haji kuniona? Fulani. Kwa hiyo watoto unawahangaisha, familia unawahangaisha, unawaacha kwamba waje kwa zamu, wao waje kesho, wao waje leo. Unataka kila siku unataka wao unaumwa wajazane hospitali, wewe unaumwa. Sasa anaumwa yeye mmoja wao, wewe kaza kumtoa tu pesa za dawa, pesa ya chakula, pesa, lakini kwenda kumuona wendi.
Unaagiza tu watu wakamuone, unampigia simu, bwana nitakuja, lakini nimetuma pesa hiyo, ila mimi na mambo mengi. Kumbuka kwamba wewe unapoumwa watu wanaacha mambo yao. Unaona, idha talu ala nasi yastawfuna wa idha kaluhum wa wazanuhum yukhsirun. Kwa hiyo ishu ya kupunja Mungu ameisema kwenye biashara, lakini kwa hakika kupunjana haipo kwenye biashara. Kupunjana ipo kwenye ndoa. Mwanamke kaolewa, anadai kila kitu kwa mume wake, lakini yule kile kitu anachotaka mume kwake yeye inakuwa shida. Kupunjana kunapatikana katika kila kona. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waadilifu, tuepushe kuwapunja watu vile ambavyo tunavyotaka usawa kwenye kupewa sisi, na wakati wa kutoa na sisi tutoe kama vile.
Sima Sheikh kopesa exemple oyo ezali vis-à-vis na mariage, ndenge mobali azali kosala injustice epai ya mwasi na ye. Sheikh aye kobakisa lisusu exemple mosusu, alobi lelo so totala exemple, yo obeli nonga oyo ozali hospitalisé, bato bazali koya korendre visite wana, ozali koimpose bandeko nyonso baya kotala yo. Même soki omoni nano moto aye nano te, yo okoambete bato, okobenga ye te nano aye te, namoni ye nano te awa mpona ka na yo. Kasi na ka oyo ndeko na yo nde abeli awa, yo ozokóma ata kuna te, kaka mbongo otindi. Peut-être okoyeba te ndeko na yo akomaki koya kotala yo te, azalaki na difficulté ya transport, makambo ebele wana, yo kotala te, kaka balamentation. Kasi na ngonga oyo ye akobela, yo ozali kokóma kuna te, kasi transport ozali kotinda, transport ozali kotinda, kosalisa ozali kosunga, oyebi te keno azali mpe na posa na présence na yo. Na ngonga oyo obeli, olingi bato baya kotala, kasi soki ndeko abeli, yo oye kotala te, oyebi te ke ozali kokota mpe na katikati ya verset oyo Allah subhanahu wa ta'ala azali kolobela kuna na Quran ete etumbu monene ezali likolo ya bato oyo na ngonga oyo bango bazali kosala business, ye azali koteka, aza na posa adiminue mpona bato, kasi soki moto azali kotekela ye, ye aza na posa babakisela ye. Eske omoni te justice ezali te na katikati na yo? Allah subhanahu wa ta'ala atia biso mosika, asunga biso tosala bajuste na katikati na bizali na biso, na bacomportement na biso.
Nawashukuru kwa kutufuatilia mwanzo hadi mwisho. Naitwa Rashidi Pilingu.
Toremercie bino na kolanda biso kino na suka. Sheikh azali awa, kombo na ye Sheikh Dr Rashid Pilingu, mpe ngai molobi na bino nabengami na kombo ya Sheikh Ibrahim Juma Ibnu Matayabo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.